Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akitaka kukutumikisha,
When God wants to use you,
hajali ulizaliwa wapi,
He doesn't care where you were born.
Hangaiki na familia ambayo ulitoka ndani.
He doesn't look from which family you come.
Yeye anainuaka kilichozarauliwa.
He actually lifts those who have been ignored or have been rejected.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Wakati mmoja nilifika fasi kunaitwa Katanga,
One time I was in a place called Katanga,
nikaangalia barabara inaenda Manono,
and I looked at the road that went to Manono,
kule mzee Laurent Desire Kabila alizaliwa,
where our history president father Laurent Desire Kabila was born.
Sio mkizungu,
It is not really in urban area.
ni fasi ya tabani tabani.
It is in just a forgotten place. It's just a village place.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanapoona gisi unaikala hapa Sayuni,
When people see you sitting in Sayuni,
lakini wanaangalia wanasema hapa kunaweza kutoka kitu kizuri.
and they look and say, can anything good come out of Sayuni?
Bakia Sayuni, baraka yako iko hapa Sayuni.
But I'm here to comfort you that stay in Sayuni because your blessing is here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama utaenda katika mataifa yenye nguvu,
If you go to the strong or powerful nations,
uende huko natoka Sayuni.
go there to spread the gospel from Sayuni Pentecostal Church.
Haleluya. Kuna usemi mwingine wana wa Israeli walikuwa wanazoea kusema,
There is an adage, an Israelite adage they used to say,
Mungu wetu ni Mungu wa milima.
that our God is a God of mountains.
Mungu wetu ni Mungu wa mlima wa Sayuni.
Our God is a God of Zion mountain, of Zion mountain.
Mungu akamuinua Eliya kutoka katika mlima wa Sayuni,
Our God lifted up a prophet Elijah out of the mountain of Zion
akamupandisha. Siku zote za maisha yake Eliya,
and lifted him up all the days of his life.
hakuna mfalme wala mwanadamu mwenye alisubutu kumnyoshea kidole.
There is no king or human who pointed Elijah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Wala kumfunga.
No one locked Elijah, the prophet.
Na Waswahili wa Kiislamu
And the Islamic Swahili people say,
wanazoea kumsema Eliya
they love to talk about Prophet Elijah and say
wakisema huyu nabii ni nabii mkorofi.
that this is a troublesome prophet.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Oh, praise the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Sababu kwa kinywa chake alikuwa na laani sana,
Because out of the mouth of Prophet Elijah, he used to curse a lot.
na wengine walimuita nabii wa moto,
And other people called him a prophet of fire.
wengine walisema ni nabii wa kiburi,
And other people called him as a proud prophet.
sababu walikuwa kama unatuma wasoda waende kumfunga,
Because anytime they sent soldiers to arrest him,
anaita moto kutoka mbinguni na balunguza
he used to call down the fire and it used to burn them.
wote wanakufa.
And they all used to die.
Ndio maana wanamuita nabii mkorofi.
That's why they called him a troublesome prophet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah, church.
Haleluya.
Hallelujah, Sayuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, praise the name of the Lord.
Leo Toyi komande moto itoke lunguze police station.
Today, it's like calling the fire to burn a police station.
Habari taenea Toyi ni mchawi.
Oh, if Pastor Reverend Toyi would call the fire from above to burn a police station, he will be calling a community that is a witch now.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wala tusikie tu Pastor Chanel alikomande moto
Or when we hear that Pastor Chanel ordered the fire
ikaua hata mtu moya,
and it killed even one person.
watasema mlozi, tuliwaambiaka, tuliwaambiaka.
Oh, they will say, oh, we told you that Pastor Chanel is a witch.
Maushuhuda za bongo bongo zitainuka.
Oh, false witnesses are going to be spread all over the place.
Eliya alikuwaka na jiafute na hivyo.
Elijah the prophet did not care about all that gossip.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Alivyotembea na Mungu ilikuwa ni kwa namna ya ajabu.
The time he walked with God, it was a mysterious and a supernatural way.
Alitembea kwa imani ya kutetemesha dunia.
He walked with faith that shook the world.
Alifikaga kwa mfalme wa Israeli
He came one time to the king of Israel and I told him
akamwambia, na gisi una masikio magumu,
that as you close your ears,
mvula haitanyesha miaka 3 na miezi 6.
there will be no rain for 3 years and 6 months.
Mpaka namwambia weye mfalme utajiona wazero.
And he told him and pointed and said, you king, You are going to be humble.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Alipingana na ufalme wa Wayuda pia na Wasamaria.
He stood against the kingdoms of Judah and Samaria.
Tuna haja ya kuona watu kama wale.
We need to see such people in Sayuni today.
Haleluya. Tuna haja ya kuona manabii kama wale.
We need to see prophets like Elijah.
Hapana manabii wa kutuambia tutabarikiwa tu.
Not prophets who only claim that you shall be blessed only.
Na sasa tunafanya dhambi, anatupakala mafuta.
And when we are in sin, they still pour oil on us.
Injili ya Yohana ilikuwa ni tubuni muokoke.
The gospel of John the Baptist was a gospel of repentance and faith.
Vile vile injili ya Eliya.
It was the same gospel of Prophet Elijah.
Na Yesu naye alikuwa na injili ya vile.
Even Jesus as well came with a gospel of repentance.
Hakuwa na injili ya kupakala watu mafuta.
He did not have the gospel to pour oil on the back of people.
Katika Biblia nzima ziko vesi tatu tu zenye zinaonesha kwenye Yesu alichekaka.
The whole entire Bible, we only see three verses alone that show that Jesus was laughing.
Leo tuko na watumishi makanisani,
Today we have many servants of God in churches.
saa yote ni kucheka tu, kaka.
Every time it's to laugh and laugh and laugh.
Mablage na mablage.
A lot of jokes and jokes and jokes.
Waliotutangulia hawakukuwa kama sisi,
Those who came before us were not like us.
hawakuwa na cheko mingi kama za Samson.
They were not laughing a lot like Pastor Samson.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Walikuwa ni watu wa kuomboleza,
They were men of sorrow. They were men who spoke the truth.
walikuwa na wakati wa kuomba Mungu,
They had time to pray.
hawakuwa na tabia za maligala maligala,
They did not have time to hang out and spend time uselessly in useless, unimportant meetings.
madeba zenye hazina maana. Eliya alimtumikia Mungu katika wakati mzito.
Prophet Elijah served God in a very hard time.
Ilikuwa wakati wa mfalme Ahabu
It was a time of King Ahab
na mama Yezebeli.
and his wife, Jezebel.
Yezebeli katika lugha ya Kigiriki
Jezebel in Greek word,
ni mama wa vipodozi.
it means a woman who is specialized in makeups.
Ni yeye alileta tena tabia za kujipodoa katika Israeli,
It is him, her, who brought this makeup thing.
tabia za Kiyezebeli.
Oh, that was a characteristics of Jezebel.
Hata makanisani watu wana tabia kama za Yezebeli.
Even in the church, there are people who have the character of Jezebel.
Kuna mtu anaweza hata kuingia kanisani
There are people who will not come to church,
hakuleta Biblia,
that they don't bring the Bible,
lakini iko na pudre ya kujipakala mumacho.
but they are going to have a lot of makeups in their faces.
Unaona mtu anakimbilia nje,
You will see somebody running out of the church.
unafikiri kuna kitu anaenda kufanya,
Oh, you think that there is something they're going to do.
lakini ni kujiangalia angalia mkioo, unaona
Oh, there's nothing else, but they're just going to check out their makeup and try to beautify themselves.
haiko mbaya kuwa msafi,
It is not wrong to be a clean person.
sio mbaya,
It is not wrong to take care of yourself.
lakini mbona unatia mbele vipodozi kuliko neno la Mungu?
But why you prioritize your makeups more than the word of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona mivalio yako naonesha ndani yako muna roho ya Yezebeli?
Oh, why your dress code, the way you dress, it looks like you are showing some signs of Jezebel.
Kwa asubuhi ya leo tunazungumza neno linasema nyamazeni na jua.
Oh, today we are talking about the theme that I keep quiet, I know.
Elisha alikuwa ni mtu wa mfanyakazi wa nabii Eliya.
Elisha was a servant of Prophet Elijah.
Na Elisha maana yake
And Elisha, it means in Hebrew, it means the God who saves,
Mungu wa ukombozi, au Dieu de la rédemption.
the God who redeems.
Maana yake ni jina linamaanisha tu ukombozi.
It means that it's the name that means redemption.
Na wana wa manabii, tunaposema wana wa manabii
And the sons of prophets. Every time when we talk about sons of prophets,
hatulengi kusema watoto waliozaliwa na manabii,
we don't mean those who were necessarily born out of the biologically from the prophets.
lakini tunalenga kusema wanafunzi walikuwa wanasoma katika vyuo vya manabii.
We are talking about those students who used to study In the prophetic schools.
Tuko kwa wakati yenye tukiambia watu
We are in a time when we talk to people.
hata nabii inabidi afunzwe.
And even the prophet need to be taught.
Juu akitoa unabii vibaya
Because if he does not prophesy wisely or well, they may break a church as well, or churches.
anaweza hata kubomoa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Miaka ya zamani kulikuwaka chuo ya wana wa manabii,
In the olden days, they used to have the schools of prophets.
balikuwa nasoma jinsi ya kujicomporter.
They used to study how to carry themselves, how to behave.
Kwa mfano, ulikuta fulani iko nazini,
For example, you find, or for example, you meet somebody, you catch red-handed somebody in sin, or God has shown you, or God has spoken to you or shown you.
wala Mungu alikuonyesha, unakia kutuambilia nini siye kuchafua masikio yetu?
And then now, why are you coming to tell us just to dirty our ears?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uende kuchuo ya wana wa manabii,
Hallelujah. You need to go to the prophetic school
ufunzwe jinsi ya kutoa unabii.
to go and be taught how to prophesy, how to deliver any prophecy that you receive from God.
Hatusemi mambo ya teolojia hapa,
We are not talking about theological schools here.
tunasema lazima watu wafunzwe.
We are talking about people need to be well taught in the church.
Haleluya. Hii matabiri matabiri kona vuma masikio ya watu.
These are prophetic words that are looming around in the ears of people.
Huyu bwana haiko wako huyu.
Oh, this man is not your husband. This man is not your husband.
Sasa mbona ulitoka kwenu kumfuata?
Oh, so why did you leave your house and you followed that man?
Huyu bwana haiko wako.
Oh, this husband is not yours.
Mbona njoo mwemuko mnazala naye?
But why then is the one that you are having children with?
Ni lazima kuwe chuo ya wana wa manabii kufundisha manabii.
There has to be a school of the sons of the prophet to teach and groom prophets.
Watoto wa manabii walisikia kama Elisha atanyakuliwa.
The children of the prophets, they heard that Elijah the prophet was going to be taken up.
Unajua Yesu akiwa kwanza hapa duniani
You know, when Jesus is here on earth, he prophesied and said
alitabiri akasema, katika waliozaliwa na mwanamke hakuna mtu kama Eliya, hakuna mtu kama Yohana Mbatizaji.
that among those who are born of a woman, there is no one like Prophet Elijah. No one like John the Baptist.
Sababu ule Yohana Mbatizaji ni Eliya tena mwenye alizaliwaka.
Because John the Baptist is again another Elijah, the type, the picture of Elijah that was born.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Akiwa duniani Eliya
When he is on earth, Elijah, he did not test death, physical death.
hakuonja mauti. Alikuwa mtu wa pili katika dunia
He is the second person in the world
kwenda mbinguni bila kufa.
to be going up to heaven without dying.
Mtu wa kwanza alienda mbinguni bila kufa
The first man who went up without death, physical death, was Enoch, as we read in the Genesis.
alikuwa Enoki, mwinjilisti wa kwanza.
The first evangelist
Aliishi miaka 365 bila kufanya dhambi hapa dunia.
who lived a years 635 without committing sin here on earth.
Alikuwa na urafiki wa ajabu na Mungu.
He had a very close relationship with God.
Siku moja alikuwa akitembea katika dunia,
And one day he was walking on earth,
akasikia kiatu akikamatiki tena,
and he felt that his shoes were not touching the ground.
pesantere inaanza kushindwa,
And the energy or the law of nature began to shake.
akaanza kuruka mawingu,
And he started to fly, to be taken up.
akaenda kutanana na Mungu.
And he went up to meet God.
Na watu wataalamu wa maandiko husema yeye ni mtu wa kwanza aliyejua kusoma na kuandika.
And a specialist of writing, they say, authors say, that is the first man who learned how to write and read.
Zamani na mfalme Charlemagne hayaanza masomo,
All long ago, even the king Charlemagne did not study.
Elisha alikuwa na nani, Enoki alikuwa alishaanza kuandika.
Enoch already knew how to read and to write.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Ule mtu alienda mbinguni bila kuonja mauti.
He went up to heaven without testing physical death.
Leo niko nasikia bateolojia ba bongo bongo
Today I hear a lot of false false theologians.
biko najishofea aseme kuko kitabu ya Enoke.
Oh, that there is a book of Enoch somewhere.
Akiko basi kudanganye.
There is no book of Enoch anywhere.
Vyenye havikuandikwa humu,
Whatever that was not written in the Bible,
Mtu asikupatie navyo.
No one should give them to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Biblia yetu iko na 66.
Our Bible has 66 books.
Zile Biblia theolojiki achana nazo.
All those theological books, stay away from them.
Tunaongozwa na neno la Mungu.
We are led by the word of God.
Tunaongozwa na Roho Mtakatifu.
We are led by the Holy Spirit of God.
Hatuongozwi na teoloji.
We are not led by theology.
Haleluya.
Hallelujah.
Mapepo ya teoloji shindwa mjina la Yesu Kristo.
The spirits of theology, they must fail in the name of Jesus. They must fall in the name of Jesus.
Haleluya. Sio kusema kama mie nachukia teoloji.
It does not mean that I hate theology.
Niko na diploma ya lisansi mu teoloji.
Even myself, I've got a master's in theology.
Usiwazie kama ninachukia teoloji.
Don't think that I hate theology.
Lakini teolojia yenye haandikwe hapa
But any theology that is not written in this book, it has to fail in the name of Jesus.
ishindwe mjina la Yesu. Hatuonaki kitabu ya Enoki wala kitabu ya Eliya hapa.
We don't see any book of Elijah or any book of Enoch in this Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mtu akaenda mbinguni bila kufa.
That person went to heaven without testing death.
Eliya naye akaenda mbinguni bila kufa.
And Elijah as well went to heaven without dying physically.
Ya ajabu, siku kidogo kabla Yesu hajafa,
And it is surprising that few days before the death of Jesus,
Eliya karudia hapa mdunia kuya kuvisit.
that Elijah again came to this earth to come and visit earth.
Haleluya. Na akakutanana na Yesu juu ya mlima Mizeituni.
Hallelujah. And I met with Jesus on a mountain Zion.
Mpaka leo miguu yake inajichora pale.
Until today, there is a footprints of Prophet Elijah on the mountain Zion.
Akaongea na Yesu habari za Pasaka,
And he spoke with Jesus about the Passover,
habari za ukombozi,
about the work of redemption,
habari za redemption yetu.
about the work of redemption, the work of salvation of us.
Petro, Yohana na Yakobo wakabakia wanashangala.
And Peter, John, and John, and they were surprised.
Petro akachanganyikiwa akasema tujenge vibanda vitatu.
And Petro was so touched and said, let us build three tents here.
Aliona delegation ya mbinguni na kuya.
He saw the divine delegation from above coming down.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliona Eliya na Musa kwa macho yake.
He saw Elijah and Moses with his eyes.
Musa mwenye alikufaka kule Jordani.
That Moses who died in Jordan.
Akaona Eliya mwenye alirukaka mawingu.
And he saw Elijah was taken up in heaven.
Akashangala sana.
And he was very amazed and shocked.
Sura ya Yesu ikabadilika akakuwa mweupe.
And the face of Jesus turned into white, into glory.
Bakaona mili ya kimbinguni
They saw heavenly bodies.
yenye naitwa le corps théophanique.
They saw theophanic bodies.
Wakasema hawa haiko watu wa kawaida.
And they said, these are not common beings.
Oh, siku tutaenda mbinguni
Oh, one day when we go to heaven, we are going to be handsome and beautiful.
tutakuwa wakiana, nywele zitaota tena kukichwa yangu.
And the hairs again will grow on my head.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Hii miraba tuko nayo kusura itakuwa.
Praise the name of the Lord. Oh, all these wrinkles that we have on the face, all the wrinkles will disappear.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Mwenyewe anaitaka nabii mkorofi anakuya tena.
The person who is called the troublesome prophet has come again.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena nakanyaga dunia.
And he steps on this world of earth again.
Petro, Yohana na Yakobo wanashangala.
And Apostle Peter and John, they were surprised.
Acha turudie nyuma kidogo.
Let us go back a little bit.
Eliya ni mfano wa kanisa.
Elijah, he is a type of the church.
Gisi waliendaka yeye na Enoki bila kufa.
As they went together with Enoch without testing physical death,
Ni mfano wa watu watakaonyakuliwa kutoka duniani kwenda mbinguni bila kuonja mauti.
it is a typology of how the believers are going to be taken up to heaven without testing death.
Sababu Biblia inasema Yesu atasimama juu ya mawingu,
Because the Bible educates us that Jesus is going to come in the cloud,
parapanda italia,
and the trumpet shall be blown,
waliokufa wakalala makaburini wakiwa ndani ya Yesu watafufuka, na sisi ambao tuko hai tutabadilishwa.
and those who are in the grave will rise, who were in Jesus. They are going to rise back. And we who are physically here, we are going to be transformed.
Kisha tutaanza ruka mu mawingu kukutanana na Yesu kule.
And we are going to be flying in the clouds. And we are going to meet Jesus in the clouds.
Itakuwa ni sherehe,
And it's going to be a celebration.
sherehe za harusi ya mwana kondoo.
It's going to be a celebration of the wedding with the groom.
Wana uheri walioalikwa huko.
And those who have been called in there.
Wale watu wawili wakaja.
Oh, those two men came.
Musa ni mfano wa waliolala katika Kristo.
Oh, Moses is an example, a typology of those who died
Sababu kumbuke tulisemaka 35 Kumbukumbu,
Because remember, we taught here one day that in the book of Revelation chapter 35, and we said that Moses died in Jordan.
Musa alikufaga kule mwinchi ya Jordani na tena akakuya kuonekana na kia kutembea mdunia.
And again he came, he appeared on Mountain of Transfiguration, and he came to visit earth again.
Musa kama shefu wa sheria,
Moses is the author of law.
Yesu Kristo kama shefu wa neema.
Jesus as the author of grace.
Ilikuwa remise reprise wala passation de tâche
It was a taken over, handover between Elijah and Jesus.
kati ya neema na sheria.
Between the law and the grace.
Mbele ya Eliya representa wa kanisa wa manabii
Before Elijah, the representation of the church by the prophetic word, they did the handover, takeover.
wanafanya remise reprise. Tumeokoka sisi si wafungwa wa sheria.
And we have been saved, not by the law.
Hakuna vitu vya kusema mimi sio waki kabila fulani.
And there is nothing to say, I cannot marry from that tribe.
Oh, mie sikulaki nguruwe.
Oh, I don't eat the meat, pig meat.
Ile ni masheria.
Those are all under the law.
Oh, samedi ndio siku ya ibada.
Oh, Saturday is a day to worship God.
Ni masheria.
Those are all traditions.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeokoka mbali sana na sheria.
Oh, salvation is far from the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huyu mtumishi wa Mungu kila alipokuwa akienda walikuwa wanamuambia,
And this servant of God, where he went, wherever he went, oh, they used to tell him, and they used to tell Prophet Elijah, that why, Elisha, you follow your master all the time?
wanaambia Elisha, mbona unamfuatafuata bwana wako? Watoto wa manabii, mbona unafuatafuata huyu mtu?
All the sons of prophet, why you, Elisha, you following this man, my Lord?
Na huyu mtu atanyakuliwa.
Oh, this your master is going to be taken up.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Huyu mtu atanyakuliwa leo, hatuko naye hapa.
This your master is going to be taken up today. We are not with him here.
Akasema nyamazeni na jua.
And he said, keep your peace, I know.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyamazeni na jua.
Keep your peace, I know.
Mbona uko nafuatafuata wale wa Samsoni?
Why are you following that Samson, the Samsons?
Uko nafuatafuata watoi.
Why are you behind toys?
Uko nafuatafuata bajefe.
Why are you behind the Jeffs?
Ni watu wabaya wale.
Oh, those are bad guys.
Mwambie nyamaza na jua.
You need to tell them that keep your silence, I know.
Haleluya. Hakuna mtu mubaya hapa.
Oh, there is no bad person at Sayuni.
Hakuna mtu mubaya hapa.
There is no bad person at Sayuni.
Mwambie nyamaza na jua.
Tell that person to keep their peace, I know.
Akikuambia yeye ni nabii,
When they tell you that they are prophets,
mwambie uende kumasomo ya watoto ya manabii.
oh, tell them to go to the sons schools of the prophet.
Sababu matabiri ya kubomola kazi ya Mungu haina maana.
Go to the school of sons of prophets, because the habit or the character of breaking churches is not important.
Acha wakwenda waende,
Let them go.
lakini waliosalia Sayuni
But those who are committed to Sayuni,
tutetee imani.
we are going to defend our faith.
Tuendelee kuwa Wakristo wazuri, tuimarike ndani ya Yesu.
We are going to continue to be good Christians. We are going to stand in the Lord.
Na katika kutazama sana,
And when we look closely,
kortege kashuka kutoka mbinguni.
and there was a fleet that came from above.
Ilikuwa voiture ya moto,
It was a car of fire.
kulikuwa mawingu.
It was a chariot of fire. There were clouds.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Upepeo ikapita,
And the wind came.
Eliya kapanda mbinguni
And Elijah prophet, he was taken up to heaven without testing physical death.
bila kufa. Haleluya.
Hallelujah.
Akaangusha joho yake
And he let off his mantle.
na Elisha kaichukua.
And Elisha, his servant, picked up the mantle.
Wana wa manabii walikuwa wako wanachekelea kipara,
The sons of the prophet, they used to laugh at how he was a bald man.
hawakujua kama ni nabii mkubwa sasa ameingia ndani ya Elisha.
Oh, they did not know that now the big prophet has now entered the life of Elisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Kama kisi viko wanatucheka vipara leo,
In the same way they're laughing at us today.
kama kisi viko nasema Sayuni itafunga,
Oh, they say Sayuni is going to close their doors.
Sayuni haitafunga.
This Sayuni is not going to close their door.
Kama kisi viko nasema Sayuni haina upendo,
Oh, many say Sayuni has got no love.
upendo ni sie.
Oh, we are the love ourselves.
Tulizaliwa ndani ya upendo na ndani yetu upendo unatawala.
We were born in love. And in us, love is taking control.
Hatuna haya kusema kama sie ndio tuko na upendo preto.
We are not ashamed to say we have love of God in us.
Na ni hapa ndio kwenye kweli ya Mungu iko nahubiriwa.
And this is a place where the truth of God is being preached.
Wewe uwe na moyo wa kutulia, uwe na mentalite ya upendo.
You just have to have a peaceful heart. You just have to have a character or the mentality of love.
Kila wanapokuja waambie nyamazeni, najua.
Every time they come to you, try to convince you otherwise, you need to tell them that you can keep your
Amen.
Haleluya.
peace, I know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Waambie nyamaza, najua,
Tell them that keep your peace, I know.
ili na wewe ubakie na sehemu.
So that you can also have a place where you belong.
Wakati hawa wakina Toi hawatakuwa,
The time that people like Pastor Reverend Toys are not going to be here.
wakati huyu evangelisti hatakuwa,
When this evangelist is not going to be around here, you have to have a
ubakie na sehemu
Amen.
place where you are.
na ubakie na kitu ambacho utatumika nacho,
Amen.
You have to have a place where you belong. You have to have something, a substance that will carry on, take you further with God.
ambacho kitakuwezesha kutumikia Mungu. Unajua kama mifupa ya Elisha ilifufulaka mtu mwenye.
Do you know that the bones of Elisha the prophet, a dead body was thrown it, and that person came back to life?
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata kama siko tena South Africa,
Even if I'm no longer in South Africa,
nitasikia kama mwalimu mkubwa wa Biblia
I am going to hear that one powerful Bible teacher, it is you
ni weye ndio ulibakiaka.
Amen.
who took over.
Haleluya. Turudie hapa.
You remain. We need to come back here.
Sayuni imejengwa inashinda katedrale.
Oh, this Sayuni is built more than a cathedral.
Uwe na maono ya tai.
We need to have a strong heart of faith.
Hapana kuwa na maneno za watu ya bure bure.
We don't need to run with the gossips of people.
Maono ya watu ya iko na akili ya kidogo.
We don't need to buy into small visions of people.
Watu ya masikio magumu.
People with a hardened ears.
Maono ya watu ya kwenda kwa magoti mpaka unakuja iko naita Mungu.
Oh, the vision of people who are praying the whole night is calling God.
Na asubuhi analamuka anapendeza.
And in the morning they wake up, they are handsome and beautiful.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya Yesu raha iko.
Hallelujah. In Jesus there is joy.
Waambie nyamazeni, nyamazeni najua.
Tell them to keep silent because I know.
Haleluya.
Amen.
Mtu asikujie na maneno maneno.
Hallelujah. No one should come to convince you otherwise.
Sayuni tunataka kwenda sehemu.
As Sayuni, we are going places.
Nyuma ya hii mpepeo Sayuni itakuwa kitu kikubwa.
After this wind, the Sayuni is going to be a big ministry.
Waambie najua, najua.
Tell them that I know. Keep your peace, I know.
Unajua kama wale ni wabaya, mwambie nyamaza, najua.
I know. You must know that there are bad people want to take you away from Sayuni. Tell them to keep their peace.
Ona jinsi unakonda, mwambie ni nyama, hii ni vumbi.
I know. Oh, look at how I'm thin. How you are thin. You will tell them, I know this is just dust.
Bakisema we hauna manyumba,
When they tell you that you don't have houses,
baambie nyamaza, najua kama sikuzaliwaka na kitu.
oh, you have to tell them that I know I was not born with houses.
Wewe hauna bwana.
Oh, I don't have a husband. You don't have a husband.
Mwambie wale wote tuliwakutaka mdunia na tutabaacha.
Tell them that all those that we met in this world, we are going to leave them here as well.
Waambie nyamaza, najua.
Oh, tell them to keep their peace. I know.
Fulani haiko kabila yako.
Oh, somebody is not your tribe.
Waambie nyamaza, najua kama mbinguni hakuna vya makabila.
Oh, tell them that, listen here, keep your peace. In the heaven there is no tribe.
Tujitahidi tuende mbinguni.
Oh, we have to try and strive to go to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kumalizia, natafuta nikuambie
To close the message today, I would like to say to you, child of God,
jinsi Eliya alinyakuliwaka kwenda mbinguni,
the same way Prophet Elijah was taken up to heaven,
na njoo vile na sie tunasubiri kunyakuliwa
is the same way we as a church, we are waiting upon the Lord in hope that we are going to be taken up to heaven as well.
kwenda mbinguni katika sherehe za harusi ya mwana kondoo.
Because we are going to be part of that celebration of going to heaven.
Ile siku itakuwa ni sherehe ya ajabu.
It is going to be a great celebration with the bridegroom celebrating going to heaven.
Ile siku nitauliza kitu,
That day I will ask Brother Kitu here, are you also part in the party of
eske na wewe ulifika?
Amen.
this celebration?
Ulishinda bule maneno maneno wa watu?
Amen.
Or did you overcome those little talkings and gossips of people?
Mchungaji na wewe ulifika?
And you, man of God, Pastor Toyi Reverend, are you also in the party?
Itakuwa kuimba, itakuwa kusifu, utasahau shida zote za dunia na maneno yote walikusema.
It's going to be a celebration and singing. It's going to be praise and worship. And you are going to forget all the trouble and struggles of this life and all the gossips that they said about us.
Je, unajiandaa kwa siku hiyo?
Oh, are you ready, child of God, for that day?
Elia yeye alikuwa tayari, anajua siku inafika.
Elijah was always there ready, and he knew that his day has come.
Lakini weye weske uko tayari?
But now the rhetoric question is, are you really ready as well to join the celebration?
Mbona unatumainia sana uzuri wa mwili wako ambao utaoza?
Why do you trust the Lord in your physical beauty, which is going to rot one day?
Je, unakumbuka kama tuko tunaenda?
Do you really remember that we are going to heaven? That's our permanent home.
Katika lugha moja wanasema eti lisikio yenye kurowana isikiaki mvula.
In one language they say that a ear that is wet cannot listen to the rain.
Ukijua kama wewe ni mgeni,
When you know that you are a visitor here on earth, you are a pilgrim.
ukijua kama ni lazima uende siku moja mbinguni,
If you understand that you are a pilgrim and one day you have to go to heaven,
usikamate hapa Sayuni kama fasi ya kuja kukwazikia,
you are not going to approach or have an attitude at Sayuni that is a place that is going to break your heart.
lakini upakamate kama sehemu yako ambayo unakuja
But you are going to approach or see Sayuni as a place where you come.
kwa ajili ya kujiandaa kwenda mbinguni.
Amen.
You come here for the preparation to go to a permanent home in heaven.
Amen.
Hii ni hospitali ya kiroho ambayo kuna suanye magonjwa ya kiroho.
There is a spiritual hospital that is treating spiritual problems of our hearts.
Siku moja tukutanane mbinguni.
One day we need to meet in heaven together with that appointment with the Lord Jesus.
Rendezvous na Lola. Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Tukikutanana na wewe munjia,
When we meet on the way to heaven together, when I lift up my finger this way,
nikifanya hivi, ukumbuke kama nasema rendezvous mbinguni.
you need to know that our appointment
Amen.
Tukutanane kule.
is in heaven. We are going to meet there in heaven.
Neno hili libaki kwako na kwangu. Amina.
May this word be with you and me. Amen. May the Lord bless his word. Put our hands together to praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah.